Asante. Mimi naitwa Masha Mshomba, ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF kwa sasa. Niende moja kwa moja kwenye ajenda ambayo ni jengo letu tulilonalo hapa mjini Mwanza, jengo ambalo liko meant kwa ajili ya shughuli za hoteli. Ujenzi wa jengo hili ulianza mwaka 2013 na ulitarajiwa kuisha mwaka 2016. Sasa ni kwa nini tuliamua kujenga hapa? Moja ya kazi kubwa za NSSF ni kuwekeza, na tunawekeza ili tuweze kulinda michango ya wanachama ambao wanatuchangia kila mwezi, lakini pia tupate kipato cha kutosha ili mwisho wa siku tuweze kulipa yale mafao ya kustaafu na mengine ambayo yapo kisheria. Sasa haya ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo huwa tunafanya tathmini na kujiridhisha na uwekezaji ambao tunafanya kabla ili kumiti malengo haya ambayo nimeyasema. Sasa uwekezaji huu kama nilivyosema ulianza mwaka 2013 baada ya kujiridhisha kwamba tathmini ilionyesha mradi utalipa. Na mpaka sasa hivi, kwa vile mwaka 2013 mpaka sasa ni muda mrefu, tumekuwa tukihuisha zile tathmini na bado majibu ni kwamba mradi unalipa. Kwa mfano, kwa tathmini ambayo tulifanya mwisho mwaka huu mwanzoni inaonyesha bado mradi utalipa, na kwa maana kwamba tutapata faida ya zaidi ya asilimia 14.33, lakini pia ile NPV wanaita net present value yenyewe Kiingereza iko zaidi ya shilingi bilioni 36. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri sana. Sasa kwa nini ulisimama? Ulisimama kimsingi kwa kutokuwa na yule hotel operator, mwendesha hoteli. Hoteli kubwa kama hizi za nyota 5 unapozianzisha zinatakiwa uwe kabla ya kufanya ile finishing lazima kuwe na yule mwendesha hoteli ambaye sasa atakupa vionjo vyake. Hilo halikuweza kufanyika kwa wakati ule, na juhudi za kumpata yule zilifanyika mwaka 2017 na 18, lakini yenyewe hazikuzaa matunda. Msimamo wakati ule hasa kwa wawekezaji walikuwa wanaona bado pengine Mwanza haitalipa. Japo sisi kama tulivyosema tulishafanya uchambuzi na tukajiridhisha kwa maana ya tathmini ya kiuwekezaji. Na ukiacha tu tathmini za uwekezaji, lakini Mwanza ni kitovu cha shughuli za madini, shughuli za uvuvi katika kanda hii ya ziwa. Lakini Mwanza pia ni kitovu cha shughuli za utalii kwa sababu tofauti na watu wengi ambao wanaweza kuwa wanadhani, ukitoka Mwanza kwenda Serengeti kwa mfano, ile lango la Ndabaka ni kilomita 140 tu, wakati kwa mfano ukitoka sehemu nyingine kaskazini huko Arusha kwenda kwa mfano Serengeti ni takriban kilomita 350. Unaona tofauti ya umbali, na tofauti hizo zinamaanisha vile vile gharama kwa watalii. Sasa tukiweza kuwa na makazi mazuri hapo kwa watalii, maana ni kwamba wata prefer hata kuja huku kuliko kupitia kwingine, na hilo litakuwa ni jambo zuri kwa mji wa Mwanza, jambo zuri kwa taifa letu, kwa sababu tutapata hela nyingi kupitia wawekezaji ambao watafikia katika hoteli hii. Ndio maana tulimemwomba pia Mheshimiwa Rais atusaidie katika kuinua uwanja wa ndege wa Mwanza uwe na hadhi ya kimataifa, ili basi ndege nyingi ziweze kufika hapa moja kwa moja kutoka huko nje nchi mbalimbali ambazo watalii watakuwa wanakuja. Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa mno za kuvutia wawekezaji. Wote ni mashuhuda hapa wa jinsi ambavyo watalii wameongezeka mno. Sasa hivi tunazungumzia juu watalii zaidi ya milioni 3 na laki tatu kwa mwaka, wakati mwaka mmoja miwili kabla ilikuwa ni watalii milioni 1 tu. Kazi kubwa hiyo amefanya Mheshimiwa Rais na lazima tumpongeze kwa hilo. Sasa tumuunge mkono basi kwa kuweka hoteli, lakini pia kiwanja chetu cha ndege cha Mwanza kiwe na hadhi ya kimataifa, ili wawekezaji watalii hawa ambao nasema pengine wanatumia viwanja vingine zaidi ya Mwanza waweze kutua hapa na hoteli wataikuta hapa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana kwetu. Na baada ya kusita kwa muda ule, na kama nilivyosema mwaka 2017 na mwaka 2018 tulifanya juhudi ya kumpata operator tukashindwa. Na kibaya zaidi ni kwamba mwaka 2019 likazuka janga la COVID. Baada ya kushindwa kumpata operator mwaka ule wa 2017 na 18, tulikwenda kujifunza kwa wenzetu. Uzuri tuna mifuko ya hifadhi ya jamii imetuzunguka. Kuna South Africa, kuna Zambia, kuna Zimbabwe na wengine, lakini hao tunafanana. Tulienda kule wakatueleza jinsi ambavyo wame experience swala hili la kurani hoteli. Kwa mfano watu wenzetu wa Zambia wana miradi yao mikubwa, ukiangalia portfolio yao uwekezaji wa nafsa wale mfuko nyingi ni katika majengo na ni katika hoteli, na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo walitueleza jinsi ambavyo wanaweza kuwapata, lakini ni hizi international brand including Hilton, including Radisson na nyingine kama hizo. Kwa hiyo baada ya kupata uzoefu ule mwaka ule 2019, kwa bahati mbaya kukazuka janga la COVID, tukawa tumestop shughuli zile, lakini Mwenyezi Mungu alisaidia sasa mwaka 2021 baada ya mambo ya COVID kupungua kwa kiasi fulani, kuona udhibiti chanjo na vitu kama hivyo, basi 2021 na tukawa tumefanikiwa kupata au tumepata kiongozi mpya wa nchi. Alitoa maagizo pale wakati mimi ameniteua nije hapa kwamba tuhakikishe kwamba ile miradi ambayo NSSF tumekuwa nayo muda mrefu Na ambayo haijaisha lazima ifanye iishe, lakini ile yenye tija. Alisisitiza kwamba lazima iwe ni yenye tija, na sisi tunamuelewa kwa sababu aliyosema awali, huwezi kuwekeza katika maeneo ambayo kwa mfuko hayana tija, utashindwa kulipa mafao baadaye. Na kama mnavyojua kinacholipwa kama mafao ni kinazidi sana michango ya mwanachama. Kinazidi sana michango ya mwanachama, nadhani hilo mnalifahamu. Kwa hiyo tukaanza straight kulifanyia kazi, na tulianza sasa kumtafuta yule mtu wa kufanya interior design kama ambavyo tulikuwa tumepata uzoefu kwa wenzetu wa Zambia, South Africa. Tukawa tumempata interior designer ambaye ana sifa za kimataifa, na kwa hiyo kazi ile akaianza katika kipindi kile, na mpaka sasa tumekuja kutangaza tangazo la kumpata mwendesha hoteli wa kimataifa mwaka 2022. Tayari tulikuwa tunashirikiana naye katika kazi zetu, lakini tukaweza kutangaza tangazo lile kwa mafanikio. Tukawa tumepata bidders watatu. Kuna Hilton, kuna watu wa Radisson, kuna Legacy Hotels South Africa, wana uzoefu, walisha run hata hoteli ya Sheraton nyuma kule. Kwa hiyo ndio hawa wanashindanishwa, na sasa tuko mwishoni kabisa. Mwishoni wa mwezi huu na mwezi wa 7 tutakuwa tumempata huyo mwendesha hoteli. Na baada ya hapo yeye atahitaji less than a year, pungufu ya mwaka mmoja kumaliza kazi yake. Na ndio maana tumemweleza Mheshimiwa Rais pia kwamba by Juni mwakani, yani Juni 2024, kazi ya kujenga hoteli hii itakuwa imekwisha na itakuwa ready kwa ajili ya kupokea watalii na wateja wengine aina mbalimbali ambao watafika mjini Mwanza. Sasa mwisho wa siku kama nilivyosema, Mwanza itabadilika kwa kuwepo hoteli hii. Watalii wengi tutapata hapa na tutaweza kufaidika zaidi na mbuga kwa mfano ya Serengeti, lakini pia visiwa kama Saanane, Burigi, Chato kule tutaweza kufaidika navyo kwa sababu yanatuzunguka, lakini wakati mwingine tunashindwa kupata wageni wa nje kwa sababu ya accommodation iko kidogo. Lakini pia tuna advantage, tumezungukwa na nchi za maziwa makuu, Uganda, Kenya, Sudani. Hizo zote tunafanya nazo biashara. Kwa hiyo uwepo wa hoteli hii ni nafasi pia ya kuendelea kufanya biashara zaidi. Na yote hayo yatafungua ajira kwa wakazi wa Mwanza na Watanzania wengine kwa ujumla. Yote haya yatakuwa na faida kwa wanachama wa mfuko wetu pia, kwa sababu tutazidi kugenerate return ya kutosha. Na mwisho wa siku serikali itapata faida kwa maana ya kodi, lakini uchumi wa taifa pia utasonga mbele. Kwa hiyo uwekezaji huu unatarajia kugharimu bilioni 93.95 shilingi za Kitanzania, bilioni 93.95, na return yake ile internal rate of return kama nilivyosema ni asilimia 13.44. Ni uwekezaji mzuri. Tumelinganisha hata na wenzetu wa Zambia, South Africa, return hizo ni kubwa. Yetu iko juu kidogo. Wengine wenyewe walikuwa wanatuambia wakati mwingine wanapata rate ya 12, 11, 10, lakini sisi uzuri ni kwamba tumepata ya juu zaidi. Pengine ni kwa sababu tu ya advantage ambayo Mwanza inayo kibiashara, kwamba sasa ukileta watu hao, ukaleta watalii hapa, wafanyabiashara wakubwa nchi hii, madini, uvuvi, vyote hivyo kwa kweli vinachangia kufanya mradi huwe mzuri sana.
Ni hoteli ya hadhi ya nyota 5. Ukubwa wa eneo ni kiasi gani, na je, humo ndani kuna viwanja vya michezo?
Kuna ukubwa wa eneo hili hapa ni heka 5.9 lote hili. Na jengo lenyewe limechukua asilimia kama 23 ya hilo. Lakini kuna sehemu za mabwawa, kwa mfano bwawa la kuogelea, kuna gym, kuna sauna, kuna maduka na facilities nyingine za hoteli. Vyumba ni 168. Lakini kwa maana ya viwanja vya michezo hiyo hatuna lengo, sehemu hii hairuhusu kufanya hivyo. Labda huko baadaye, kwa sababu tunaona majirani zetu wapo, ni kitu ambacho pengine tunaweza kufikiria, lakini hiyo haipo. Kikubwa ni kwamba, au kizuri ni kwamba zile facilities zote ambazo 5 star hotel inapaswa kuwa nazo za lazima, zote zipo hapa na kwa ukubwa ambao unastahili.